Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutajibu swali hili ambalo linasema anatamani kujua pepo la utambuzi na namna ambavyo linafanya kazi. Kitu cha kwanza kabisa nimesema kuna watu wengi wako makanisani wana mapepo ya aina hii ya utambuzi, na pia kuna watu wako kwenye jamii wana mapepo ya utambuzi. Kuna mtu anaota ndoto zinatokea kabisa na anakuja kukwambia whatever a dream, anakwambia inatokea. Kwa mfano, kuna bwana mmoja alikuwa kule nyumbani kwetu miaka hiyo ya 93, 94, wakati babangu mzazi mimi anafariki. Babangu mimi alikuwa yuko mkoa mwingine, sisi tuko mkoa mwingine. Wakati anafariki alikuja huyo bwana, alikuwa ni wa dini ya wenzetu Waislamu, akaja kutuambia nimeota ndoto baba yenu amefariki. Sawa sawa, eh? Nimeota ndoto baba yenu amefariki. Sasa sitaki kukuambia kwamba hiyo roho ilikuwa ni ya utambuzi, lakini swali, maandiko yanasema Yesu Kristo mtu akishamwamini huwa anakubatiza kwa roho na kwa moto. Take note. Na kazi ya roho ndani yako ni kukujulisha yajayo, kukufunulia. Na maandiko yanasema manabii zamani hizo walikuwa wanaweza wakaona wakatabiri, lakini aliyekuwa anawapa huo uwezo alikuwa ni Roho Mtakatifu, specifically was a Holy Spirit. Sasa swali, huyu mtu ni wa dini ile ambayo haimwamini Yesu kabisa, na ukimwamini Yesu wewe ni kafiri. Alikuwa na Roho Mtakatifu kweli? Hilo ni swali tu la kujiuliza. Na kama hana Roho Mtakatifu, hayo maono aliyoyaona ni nani aliyemfunulia? Kwa sababu ulimwengu wa roho huwa una vitu kadhaa, Unapoota ndoto au nimewambia kuna namna mtu huwa anaweza akaota ndoto akiwa yuko macho. Inapita kama maluelue hivi, inapita kama maluelue. Kuna wakati fulani watu wanaita kama bumbuazi. Hata mtu anaweza kuja kukushtua. We, unashtuka, ase nilikuwa mbali. Sometimes sio kuwaza, sometimes ni kuona maono. Sawa sawa, eh? Na wakati mwingine huwa ni kuota ndoto ukiwa uko macho. Unapitiwa na kitu fulani, alafu hata wewe mwenyewe ukiulizwa unachowaza nini, ukijaribu kukisimulia, alafu mtu akakuuliza unachowaza ni halisi au, unaambia sijui, hata mimi najikuta tu naona kitu fulani, nawaza kitu fulani. Alafu sasa baadhi ya watu sasa akishawaza hivyo anakwambia kabisa, mimi nikishawaza hivyo waga kinatokea. Naweza nikajikuta kama nawaza kitu alafu kinatokea. Kwa nini? Kabla ya kwenda ndani kwenye hii roho utambuzi, lazima kwanza niweke ili ujue umuhimu wa kwa nini ujibiwe swali kama ile. Kwa nini? Kwa sababu tunavyoongea utambuzi, watu wengi wanaendaga tu kwenye uchawi. Hakuna. Shetani ana namna nyingi ya kufanya kazi. Ana namna nyingi ya kufanya kazi. Na anajaribu kukopi taratibu za Mungu. Kwa nini dunia ilivyoumbwa, wanangu, imeumbwa kwa kanuni ambayo ili kitu kitokee duniani huwa lazima iweko mbegu, halafu ile mbegu ioteshwe, halafu ile mbegu ifike mahali pa kuzaa au kuzaliwa. Hakuna kiumbe kilichoko duniani, naongea lugha rahisi afu niongee na ya kiroho, ambacho kiko duniani bila mbegu, labda mawe na matofali. Lakini hakuna kiumbe kilichoko dunia hii bila mbegu.
Awe mdudu, liwe jani, kiwe kiumbe cha mnyama, tukiwako na wanadamu. There must be a seed ambayo ndio baadaye kile kitu kinatokea kwenye ulimwengu huu. Sasa ulimwengu wa roho pia hauna utofauti. It works like the same. Sawa nangwe? Inafanya kazi the same. Ndio maana kabla ya Yesu kuzaliwa, unabii huwa ni mbegu. Unabii. Bikira atachukua mimba. Isaya anaongea miaka mingi sana iliyopita. Ile huwa ni mbegu. Unabii huwa ni mbegu, na ndio maana hata wachawi huwa wanafanya kitu kinaitwa spiritual demonic chanting au manuizo ya kichawi kwa lugha rahisi. Kama alivyosimama yule, ukisoma kwenye Ezekiel, yule mfalme wa wapi? Wa Babylon au Babeli, akiwa ameshika maini, ameshika terafi au kile kilikuwa ni kisanamu cha Mungu anayemwabudu, kisanamu. Alafu ameshika na mshale, akasimama njia panda, akaanza kuwa analoga. Akiwa analoga, maandiko yanasema kuna maneno alikuwa anayatamka. Kwa nini anatamka maneno? Ndio kanuni ya dunia wanangu. Haliwezi kutokea jambo bila mbegu. Mbegu huwa lazima idondoke, alafu ile mbegu inaenda, baadaye ndio inatokea. Sawa eh? Tuko pamoja eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa maana yake ni nini? Ndio maana nawaambia kuna watu wana mapepo ya utambuzi ambao yanafanya kazi ndani yao, makanisani, kwenye familia na hata kwenye jamii kwa upana, ili kumsaidia shetani kuwa wanatabiri mabaya. Mabaya linakaa ndani yake. Likikaa ndani yake anaanza kuhisi nahisi kama kuna mtu atakufa, sijui ni nani atakufa. Anavyosema nahisi kuna mtu atakufa, tayari kashatupa mbegu itakofanya mtu aje kufa. Kwa sababu kitu cha kwanza, haongei yale maneno katika hali ya kawaida. Anaongea yale maneno chini ya upako wa pepo linalomfunulia na kumpa ule msisimko wa kuishi. Sisikii, nahisi tu kama vile mtu atakufa, nahisi kulialia, nahisi kama vile kuna kilio, nahisi anajisikia, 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 anajisikia. Si mnanielewa wanangu? Okay, bado hamjaelewa vizuri. Wakati Mungu anaumba ulimwengu ambao nyewe mmekaa ndani yake, alikuwa anafanyaje? Na iwe nuru. Na iwe nuru. Na iwe, na iwe, na iwe. Mpaka vyote unavyoviona vilitokea kwenye nini? Maneno. Ndio maana nimewambia kuna watu kanisani wana haya mapepo, wapo wana haya mapepo. Ambaye anaweza tu akakaa akajisikia tu vibaya, akaanza kusema mimi naona tu ile kanisa litakufa. Mimi naona tu. Yaani mimi naona tu litakufa. Hata naotaga ndoto naona tumegawanyika huko, kumbe ni pepo la utambuzi. Linajaribu kumuonyesha vitu vya kipepo ambavyo vimeshatengenezwa, lakini hajapatikana mtu ambaye anaweza akatamka vitu ili mpango ule wa kuzimu utokee. Tuko pamoja wanangu eh? Ni pepo la utambuzi linakuweko ndani ya mtu. Kwa sababu pepo la utambuzi ni pepo au ni roho inayoweza kumfunulia mtu juu ya mambo ambayo yametokea, yaliyopo au yajayo, ila hayako wazi sana kimwili. Anajikuta tu anaweza akatambua, anaweza akahisi, kwa sababu namna roho inaweza ikakutumia si lazima usikie. Yaani hiki ndio kitu watu wengi hawaelewi. Unavyosikia mtu anasema nasikia Bwana anasema, si kwamba amesikia sauti. No, kuna namna ambayo Mungu au roho zinaweza zikaongea na sisi na tukasikia.
Ziko nyingi. Mojawapo ni pamoja na hisia. Mtu anajisikia tu mimi nahisi. Nahisi, nahisi. Nahisi, nahisi tu. Na kweli anachohisi ni nini? Kweli. Kweli. Sasa si mara zote ni pepo, kwa sababu kutambua hata Roho Mtakatifu huwa anatupa mafunuo, lakini tunavyoongelea pepo la utambuzi, lugha imeshajifunga kabisa kwamba lenyewe ni pepo la kuzimu, ila liko ndani, lina uwezo wa kumpa mtu. Sasa hiki kitu watu hawaelewi, na ndio maana nimewambia take note, ngoja tukasome Biblia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Nikiwaambia kwamba kuna watu wengi wana mapepo ya utambuzi kanisani, kuna watu hamuelewi. Yaani kuna mtu ananiangalia anasema, yani inakuwaje, yani kanisani kabisa, yani kanisani una pepo la utambuzi. Sasa tukasome Biblia ili muone kwamba mapepo yapo mengi kanisani, yapo, na wengine tunawaheshimu kama manabii kabisa. Nasema yani huyu akionaga kitu kaona kweli. Yaani huyu mnamheshimu kabisa, anaweza kuwa wa kike, anaweza kuwa wa kiume, lakini hamjaenda ndani zaidi kuprove kwamba is that a spirit of God. Kwa sababu kama sio roho ya Mungu ni pepo la utambuzi. Kitabu cha Matendo ya Mitume kuna ile story ya kijakazi. Matendo ya Mitume 16. Tuanzie na mstari wa 15. Some hii story alafu uone. Biblia inasema hata tulipokwisha kubatizwa, hata alipokwisha kubatizwa, kumradhi, yeye na nyumba yake akatusihi akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae. Akatushurutisha. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, hapa Paulo alikuwa maeneo fulani ya Efeso. Wamepewa mahali, wamehubiri, wamepata na mtu ambaye anawalea. Sasa maisha yakawa ni ya ibada, ibada, sawa? Ibada, ibada, wana mahali wanapolala na mahali wanapokula. Kwa wakitoka pale wanaenda sehemu ya ibada. Sasa Biblia inasema walipokuwa akienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo la uaguzi au la utambuzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua au kwa kutambua. Sawa? Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, ana pepo, amewafuata watumishi wa Mungu, badala wakimbie kwa sababu wana Mungu, anaenda kwao. Akaenda kwao akasema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Anatabiri. Yaani akiangalia kiroho anaona hawa watumishi wa Mungu hawa. Hem, ngoja niwaambie watu, jamani, hawa ni watumishi wa Mungu. Sawa sawa, eh? Watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Kila wakiwa kanisani yeye anasimama anaanza kutabiri. Jamani, mwasikilize, hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wanaohubiria njia ya wokovu. Anakaa siku nyingi. Paulo anamchungulia, anachoongea ni kweli. Anamwangalia, anachoongea ni kweli. Paulo anahubiri, wanamaliza ibada, wanaondoka. Anahubiri, wanamaliza ibada, anaondoka. Wakati huo Paulo anaendelea kujiuliza, huyu ni Roho Mtakatifu? Lakini anajiuliza kwa sababu yawezekana Paulo alikuwa anajiuliza vitu vingi. Huyu binti hatujui kuona ameokoka. Na ili mtu ajazwe Roho Mtakatifu lazima amwamini Yesu, abatizwe, akulie wokovu vizuri, amjue Mungu, ajazwe Roho, ndio aanze kutabiri. Huyu hatujui kuona kaokoka, lakini kweli kuna roho kuzaliwa? Ni maswali ambayo maybe Paulo alikuwa anajiuliza. Sasa nyie sasa hivi mnao wengi makanisani na wengine ni wachungaji.
Anatabiri, anatabiri na mnakuwa mnamsikiliza mnasema ndio, kumbe ni pepo. Sawa nangwe? Kwa hiyo kitu cha kwanza na cha muhimu cha kujua, ili pepo ni pepo lenye uwezo wa kumjulisha mtu yaliyofichika. Ni pepo la kumjulisha mtu yaliyofichika, yaliyopita, yaliyoko na yajayo. Ana uwezo wa kuona akajua. Hivyo anaweza akaja kwako akakuangalia akajua utapata division 2. Akakuangalia utapata division 1.7. Akakuangalia utapata 0.5. Sawa? Au inaenda mbali, ni wengine ni kuota ndoto. Anaota ndoto na ni za kweli. Ni za kweli. Akiota ndoto akikwambia inatokea. Hiki ndio miongoni mwa vitu ambavyo usimwamini mtu kwamba ana Mungu kwa kutumia unabii. Usimwamini. Kisa mtu yeye anajiita ni nabii au ana uwezo wa kuota ndoto, usimwamini. Alikuwepo. Biblia inasema basi akafanya hivyo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Mtoke huyu. Baada ya siku nyingi, sio kwa siku moja. Ina maana Paulo alichunguza baada ya muda mrefu na anagundua, no. This is demon. Hii ndio pepo la utambuzi ile. Akalikemea likatoka. Kwa hivi vitu vinahitaji umakini sana kuvijua. Na ndio maana maandiko yanataka tuwe watu wa rohoni. Kwa mfano, ushuhuda tu wa mzee mmoja anaitwa Mzee Kakobe, wale ambao mnamfahamu. Miaka ya nyuma wakati ni kijana anafanya huduma, anaomba, anaomba, anaomba. Siku moja likaja pepo. Lilikuwa ndani ya mtu ambaye huyu mtu alikuwa muombaji sana. Anaomba, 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 anaomba. Kumbe linalofanya aombe sio Roho Mtakatifu, ni pepo. Kwa siku hiyo amemaliza ibada, lile pepo likakurupuka na yule mtu likakimbia mpaka miguuni pake, akamshika miguu akaanza kuomba, Mungu Baba, mbariki mtumishi wako, mtie nguvu mtumishi wako, mjalie neema, mlinde, endelea kumuinua, endelea kumtukuza. Anaomba, anayeomba ni hakosei kabisa, anaomba vitu vya kibiblia kabisa. Lakini Kakobe ana sensi ndani, anasikia no, huyu anaomba ni sawa, lakini ni pepo. Sasa hizi elimu zingine ni ngumu, unajiuliza kwa nini pepo linaomba kabisa maombi ambayo kwa kawaida ni Mungu wa kuyajibu. Ni maombi ambayo kwa kweli kabisa ni maombi ya kitakatifu kabisa. Kwa nini pepo linaomba? Huwa ni mtego. Mashetani yana akili kuliko mnavyofikiria. Ni mtego. Linaomba vile, baada ya pale huenda ingemwamini akaanza nini na nini, baadaye ingeenda kuangukia kwenye mtego. Je, anasikia ndani, no, ni pepo, ni pepo. Akabandika mkono kwa jina la Yesu, akaanguka chini kule. Pepo likagalagala likatoka. Akamuuliza, unaelewa unachokifanya? Anasema, mimi najisikiaga tu upako wa kuomba, lakini ni kama nashikwa kwa kitu, yani najikuta ni naweza nikaomba si mnaelewa. Yeye anadhania ni upako wa kuomba, lakini kumbe nini? Pepo. Si mnaelewa wanangu? Si mnaelewa wanangu? Bwana Yesu asifiwe.